Kule mkoani Arusha leo hii kuna uchaguzi wa mwenyekiti wa CCM mkoa huo. Hii ni baada ya aliyekuwa akishikilia nafasi hiyo kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro na kufanya kiti hicho kuwa wazi. Uchaguzi huo unafanyika hii leo na tunaye Ramadhani Mvungi hivi sasa tukiungana naye mubashara akiwa katika uchaguzi huo. Mvungi, tueleze kinachoendelea katika uchaguzi huo hivi sasa.
Asante sana Raymond Nyamihula kutoka studio za Azam Dar es Salaam. Hapa ni Arusha na ni katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC, na shughuli yote ni katika ukumbi wa Simba hapo chini hapo, na hapa nipo na mwanachama wa CCM akiwa ameshika nafasi mbalimbali. Karibu na tueleze nini kinaendelea.
Asante sana ndugu mtangazaji wa Azam TV. Kwa majina anaitwa Ana Agata Msuya, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya Taifa. Kwa heshima napenda niwaambie Watanzania leo tuna shughuli kubwa ya kumpata mwenyekiti. Vikao vya kuchuja vimeshapata na miongoni mwa viongozi watatu ambao wameletwa majina ya wanachama. Tunaamini kiongozi atakayeenda kupatikana ni kiongozi ambaye ataleta umoja katika mkoa wetu wa Arusha, lakini pia kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa vitendo, na tukizingatia 2020 tunataka kurudisha heshima katika mkoa wa Arusha.
Ni wakina nani hawa na mchakato utakuwaje?
Asante ndugu mtangazaji. Waliorudishwa majina, wa kwanza ni Zelote Steven, wa pili ni Batilda Burian Dokta, na wa mwisho ni Bakari Msangi. Wote hawa wanachama wametoka katika mchakato na wamepikwa, wote wana maadili. Kwa hiyo tunaamini kazi inayofanyika pale wanachama ni kuangalia tu kwa sasa ni nani kati yao anaweza kutuvusha kwa kipindi tunachoendelea, kwa siku zinavyoendelea, kwa sababu sisi tumeungana kwa pamoja kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwa kidedea katika jiji la Arusha, mkoa wa Arusha na wilaya zake zote.
Na matokeo watu watazamie kwenye muda gani hivi?
Leo ni mkutano mkuu maalum, muda mchache sana matokeo yatakuwa yamepata baada ya lisali moja tu mpaka masaa 2, utaratibu wa kuhesabu kura na patari tutakuwa tumekwisha kumpata mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Muendelee kutuombea, tuliombee taifa letu, ambaye ataungana na Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha chama kinakwenda moja kwa moja na serikali, wote tunaungana katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania wanyonge.
Na kushukuru sana. Naam, na haya ndio ambayo yanajiri kwa sasa hapa mkoani Arusha, na kwa muda huu tunapozungumza tayari wagombea wameanza kunadi sera zao hapo ndani, hawa watatu ambao tumedokezwa, lakini akidi pia ikiwa imetajwa kwamba imetimia kutokana na wajumbe takriban 900 na kitu kidogo hivi wakiwa ndio waliopaswa kuwa hapa, lakini idadi ambao wamefika ni 800 na kitu hivi, jambo ambalo inaelezwa kwamba linatosheleza kabisa kwa mkutano huu wa uchaguzi kuendelea. Haya ndio ambayo yamejiri hapa Arusha, na mimi ni Ramadhani Mvungi.